Naitwa Charles Tumaini, ni wakili kutoka Common Law Chambers. Lakini pia pamoja na uwakili nimekuwa nikijihusisha pia na mambo ya soka katika utendaji wa haki kwenye soka. Kwa hiyo tumekuwa tukidili sana na kazi za kutetea hiyo jamii iliyoko kwenye soka, kwa maana ya wachezaji, makocha na watendaji wengine tu, lakini kwenye upande wa sheria na haki zao. Leo nizungumzie makocha ambao wanatakiwa kupata haki zao pale inapotokea migogoro na au inapotokea kwamba anatakiwa kusaini mkataba na vitu kama hivyo. Kwanza kimsingi tunapaswa kufahamu kwamba makocha, wachezaji wana mikataba kama wafanyakazi wengine wowote ambao ni wafanyakazi wa taasisi zingine za binafsi au za serikali. Lakini kinachowatofautisha makocha na wachezaji kwenye mikataba yao hii ya kazi ni pale ambapo mfumo wao wa kupata haki zao pale inapotokea labda kuna mgogoro na mwajiri wake na vitu kama hivyo na maslahi kwa ujumla, mambo yao yanaongozwa tofauti na tunavyoona watendaji wengine kwenye mambo ya kazi. Kwa mfumo wa kawaida wa wafanyakazi wa kawaida wanatumia, inapotokea mgogoro wanatumia CMA ambayo ni Commission for Mediation and Arbitration. Lakini kwa upande huu sasa wa makocha, wachezaji na baadhi ya watendaji kwenye soka, hawa wanatumia mifumo uliotolewa mwongozo na FIFA. Sasa unaanzia kuanzia mfumo wa FIFA mpaka chama husika kwenye nchi husika. Kwa sababu unaanzia FIFA, unakuwa kuna CAF kwa mfano kama tukiflow kwa upande wa Afrika, alafu unakuja TFF kwa upande wa Tanzania. Sasa kila nchi ina taratibu zake, lakini zote zinaongozwa kwa mfumo ambao FIFA ndio imeuweka. Kwa mfano inapotokea kwamba kuna shida ya kati ya mwajiri, either ni club na kocha wake. Sasa inapotokea kuna tatizo upande yoyote kati ya hizo mbili ambaye hajaridhika na kilichotokea, kwa mfano kama ni kocha kavunja mkataba yeye au kocha amefukuzwa kazi, kunakuwa na mfumo ambao anaufuata. Kwa mfano anapaswa kwenda kupeleka shauri lake TFF. Kwa mfano tunaongelea kocha ambaye anafundisha timu za Tanzania, basi anaweza kapeleka shauri lake TFF, likasikilizwa, likimalizika kama hakuridhika, basi anaenda kwenye rufaa ambayo sasa ipo FIFA, na FIFA kule ni CAS. Kwa hiyo unapokuwa ni kocha na umepata mgogoro au una mgogoro na mwajiri wako, basi unapeleka shauri lako TFF, na kama hujaridhika na matokeo ya TFF, basi unapeleka shauri hilo kama rufaa Court of Arbitration for Sports, kifupi tunaita CAS, CAS. Unapeleka shauri lako kule kama rufaa, hupeleki kama sehemu ya kwanza ya mgogoro, bali unapeleka kama rufaa, na matokeo yake ni kwamba mgogoro wako utasikilizwa. Kama basi utasikilizwa na TFF, utatolewa uamuzi, then kama hukuridhika, upande yoyote ambaye hakuridhika, ikienda sasa CAS, utapeleka kama kwa njia ya rufaa, na kama pia hujaridhika no, sio kuridhika, kama sasa utekelezaji wa kinachotolewa, maamuzi yanatolewa kule CAS, basi ana namna yake pia ya tunasema kuimplement au kuyakazi, kunasema kukazia hukumu ya uliopewa kule. Sasa maelekezo yatatoka CAS kuja sasa kwa chama husika cha nchi husika, kama ni Tanzania basi ni TFF, kwamba kuna shauri limemalizika na mwenye faida kwenye ile shauri ni fulani, kama ni huyo kocha ama ni hiyo hiyo club, basi utekelezaji utafanyika kwa mujibu, kwa usimamizi sasa wa TFF. Sasa ndio unasikia Pale mtu labda kama ni klabu mapato yake labda yamezuiwa kwa ajili ya kwenda kumlipa kocha fulani ambaye hakulipwa pesa zake na ameshinda kesi yake either TFF au CAS kama nilivyoeleza. Ama wanaweza sasa akazuiwa kufanya usajili. Kuna namna tofauti tofauti, labda asifanye usajili mpaka atakapokuwa amemalizana na huyo kocha, ama kama kuna pesa zake zinaingia kutoka labda CAF au FIFA, kwa klabu hizi ambazo zinashiriki mashindano ya kimataifa, kuna pesa ambazo huwa zinaingia. Sasa zile zikiingia zinaweza zikazuiliwa, basi mwenye faida kwenye ile hukumu basi akalipwa pesa zake. Kama nilivyoeleza ni kwamba huu mfumo uliowekwa na FIFA ndio unaotumika. Upaswi kupeleka masuala ya migogoro hii iliyozalishwa kutokana na mipira au kutokana na migogoro yenu ya club na vis-a-vis kocha ama mchezaji, upeleke kwenye mahakama za kawaida. Sasa pale pia kuna sheria zinazokuregulate, zinaregulate hilo. Utakapopeleka tu kwenye mahakama za kawaida kama ni CMA kama nilivyosema, ama ukapeleka mahakama za kawaida tuassume labda mahakama kuu, masuala haya ya michezo mahakamani, basi utafungiwa. Yaani kiukweli utapata adhabu ambayo ni kubwa, na adhabu kubwa kabisa ni kufungiwa. Mara nyingi wanafungiwa kwa kupeleka huko. Madhara yake ndio hayo. Hupaswi kupeleka kule kwa sababu kuna mfumo tayari upo na unafanya kazi tu vizuri bila shida yoyote. Tunapozungumzia kwamba masuala ya mpira hayaendi mahakamani, tusichukulie tofauti. Isichanganywe kati ya jinai za kawaida ambazo mtu amezitenda, lakini huyu mtu ni mtu wa jamii ya kwenye mpira, alafu ukafikiri kwamba jambo lake litapelekwa kwenye hizo ngazi za FIFA na CAF na TFF kama nilivyoeleza kwenye migogoro mingine. Kama unakuwa umepata shida ya kijinai ambayo inatokana na mpira, still unaweza ukapelekwa mahakama za kawaida. Kwa mfano umetakatisha fedha kwa kupitia huku, pesa umezipata huku kwenye mpira, lakini umezitakatisha, serikali haiwezi kukuacha. Maana yake usifikiri utapelekwa huku kwenye FIFA, CAF, TFF. Kuna mahakama za kawaida zitakubeba na zitakuadhibu. Au kocha huyu tunayesema labda amefanya jinai, hata kama alikuwa ndani ya mpira, lazima anakabiliwa na tuhuma ambazo zitamuondoa sasa kwenye system hii ya kimpira, impeleke kwenye mahakama za kawaida. Huwezi kupigana kambini ukaua mtu alafu ukaachwa kwa sababu ni mwanamichezo, ukaachwa kupeleka kwenye mahakama za kawaida. Lakini unacheza mpira, umemkwatua mtu, amefariki, sasa hiyo ni swala la kimpira na wala adhabu zake zinajulikana, ni red card au utafungiwa na vitu vya kawaida. Utafungiwa kucheza labda michezo kadhaa na kadhaa. Ama umemtukana mtu ukiwa kwenye incident ya kimpira, kimchezo, basi ile utaadhibiwa kwa kutumia sheria hizi za FIFA, CAF na TFF. Umemtukana mchezaji mwenzako, umembagua, vitu kama hivyo, kama ambavyo tuliwahi kuona wenzetu huko. Ilishawahi kumtokea Luis Suarez, alikuwa akichezea Liverpool kipindi hicho. Sasa unavyokuwa umefanya ubaguzi, ile ni incident ya kimpira ndani ya mpira, ndani ya pitch na vitu kama hivyo. Lakini sasa ukaitoa nje just kwa sababu ni mwanamichezo, ukawa huku nje ukabagua watu, ukapiga watu, hata kama ni mchezaji mwenzako kambini au wapi, basi haitotumika sheria hizi za kimpira kukuadhibu. Bado utapelekwa kwenye sheria za kawaida huku kwenye kukuhukumu.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.